Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Ni kutoka hapa hapa Erastobe Food Product, jumba la lishe. Karibuni sana kwa changamoto za kiafya, kuna lishe za aina mbalimbali. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze tiba nzuri sana ya vidonda vya tumbo. Yaani vidonda aina zote, tunaita peptic ulcers, gastric ulcers pamoja na duodenal ulcers, vidonda kwenye mfuko wa chakula, kwenye stomach na vidonda kwenye mwanzo wa utumbo mdogo. Lakini pia huu mchanganyiko inaenda kusaidia gesi tumboni, mambo ya bloating, tumbo kujaajaa gesi mara kwa mara, kuharisha mara kwa mara, lakini pia kama tumbo linauma, tumbo la chakula, na kingine kama unasikia vichomi tumboni, basi jaribu kutengeneza huu mchanganyiko ambao naenda kukuelekeza leo hii ili uweze kutibu magonjwa hayo ambayo ni tata sana katika mfumo mmeng'enyo wa chakula. Inatakiwa uchukue nini? Hapa nina ndizi. Nina ndizi za kupikwa kama inavyoonekana. Sasa kwenye ndizi kama unavyoona inatakiwa uchukue ganda. Ndugu mtazamaji, inatakiwa uchukue ile ganda la ndizi. Chukua maganda, anika juani. Inatakiwa uanike juani ili huu utomvu iweze kukauka, iishe huu utomvu unaouona. Kwa hivyo utaanika juani kwenye jua kali. Anika kwenye jua kali tu, wala sio shida. Alafu baada ya kuanika juani, zikikauka vizuri, basi saga upate unga wako safi kabisa. Baada ya hapo utachukua unga wa manjano, yani turmeric, Curcuma longa scientific name. Utachukua unga wake, ama unaweza ukachukua mbichi, sio mbaya. Lakini pia ndugu mtazamaji, unachukua mbegu za parachichi kama unavyoona. Chukua hiyo mbegu ya ndani, alafu katakata. Chukua tu mbegu nyingi, katakata, then anika juani ziweze kukauka vizuri kabisa. Baada ya kukauka vizuri, saga vizuri upate unga laini safi. Kwa hiyo utakuwa na unga za aina tatu. Utakuwa na unga wa mbegu za parachichi, lakini pia utakuwa na unga wa Curcuma longa ama mbinzari ama turmeric, lakini pia utakuwa na unga wa maganda ya ndizi za kupikwa kama inavyoonekana. Kwa hiyo utakuwa na unga za aina tatu. Baada ya kupata hizo unga, itakuwa uzichanganye kwa pamoja. Changanya unga wako vizuri kabisa kwa uwiano sawa. Mfano unaweza ukachukua robo robo ama unaweza ukachukua vijiko 15 15 ukavichanganya pamoja vizuri huo unga wako. Baada ya kuchanganya vizuri, weka kwenye kopo safi nzuri kabisa, alafu funika. Sasa utakuwa unatumia kila siku kwenye maji yako ya moto, maji ya moto. Kwa hivyo unachukua maji kwenye glasi namna hii, lakini ile ambayo inabeba maji mils 200 ama kikombe cha udongo. Kwa hivyo ukishachemsha maji ya moto kabisa, ukiweka kwenye hicho kikombe, size hiyo hapo, unachota unga wako kijiko kikubwa kimoja, unaweka kwenye yale maji yakiwa ya moto kabisa, unakoroga vizuri, koroga vizuri, alafu unaweza ukaweka na asali, kijiko kidogo cha sukari kama una tatizo la kisukari. Kwa hiyo unaweka pale, lakini asali yako iwe asali OG original. Kwa hiyo unakoroga vizuri. Baada ya kukoroga vizuri mchanganyiko huo, inatakiwa unywe asubuhi na jioni. Kwa hiyo utatumia glasi mbili kutwa. Tumia mpaka pale utakapopata matokeo mazuri ama mpaka utakapopona tatizo lako. Itakusaidia kutibu aina zote za vidonda vya tumbo, lakini pia itasaidia sana gesi tumboni, mara kukosa choo labda, tumbo kuchoma choma, maumivu ya tumbo na kadhalika. Itakusaidia sana. Yaani matatizo yote kwenye mfumo mmeng'enyo wa chakula, kwenye digestion system, itakusaidia vizuri sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza mchanganyiko ambayo ni nzuri sana kwa tatizo la vidonda vya tumbo au matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.